Pia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Mpendwa, sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, bali Yesu Kristo alikuja akachukua dhambi zetu, na leo msamaha wa dhambi unahubiriwa katika jina lake.
Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Yesu Kristo alikufa na kufufuka, akachukua dhambi za wote waliojutia dhambi zao na kubatizwa katika jina lake Yesu Kristo. Matendo sura ya 2 mstari wa 37 hadi 41.
Nawapata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Na kusifu e Yesu unayenipenda, daima na kushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Mpendwa, Yesu Kristo alikufa kifo cha aibu kwa ajili yako.
Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Alidharauliwa, alitukanwa, alitemewa mate kwa ajili ya kutupatanisha mimi na wewe tupatane na Mungu.
Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ni kwako mpendwa kukubali kupatanishwa naye, nawe utaishi milele.
Alizarauliwa na kukataliwa,